Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nimeyasema nikiwa na watu wengi, maisha ya hayati mzee wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi ni kitabu chenye mafunzo mengi. Ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuona ni namna gani mafunzo aliyotuachia kwenye maisha yake, kwenye uongozi wake yanatufaa katika maisha yetu ya leo. Mzee wetu ametufundisha kuwa na busara, ametufundisha hekima, ametufundisha upendo, ametufundisha umahiri katika uongozi, ametufundisha uchapakazi, ametufundisha uzalendo. Mimi sioni kitu ambacho mzee wetu amekiacha. Karibu kila kitu alikigusa. Kwa hivyo sisi wa Tanzania kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kitabu cha maisha ya mzee Mwinyi kinakuwa kitabu cha kufanyiwa kazi, kisiwe kitabu kinachopita. Na bahati nzuri sehemu kubwa ya maisha yake ameandika kwenye kile kitabu chake cha mzee Ruksa. Kwa hiyo Watanzania wanaweza wakapitia kwenye kile kitabu. Najua kuna juhudi za kuandika kitabu cha Kiswahili, wanafanya wenzetu wa Uongozi Institute. Bila shaka kitakapokuwa tayari, hata wale ambao hawawezi kuelewa kwa lugha ya Kiingereza wanaweza wakaelewa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwa ujumla wake ni hivyo kwamba mzee wetu ametuachia kitabu chenye mafunzo mengi, na leo amefariki, tunasikitika ameondoka, lakini kwa kweli tunasherehekea maisha yake kwa sababu maisha yake yalijaa mafunzo mengi, yametupa manufaa mengi sisi Watanzania, na sisi vijana ambao ni viongozi wa leo tuna mengi ya kujifunza. Nafahamu tangu mmepata tangazo la kifo chake, wengi mmeona ile clip katika moja ya kauli zake nzito na muhimu na laini. Mzee wetu alikuwa ni mahiri kwenye kutoa ujumbe, lakini katika lugha laini.
Laini.
Alisema maisha ni hadithi, jitahidini kwenye maisha muwe na hadithi nzuri.
Sawa sawa.
Sasa unaweza kadhani ni hadithi tu, maana yake ni kwamba unapoishi watendee wenzako mazuri, ili siku ukiondoka watakapokusimulia wakusimulie kiongozi huyu alikuwepo, alituletea maji, alitujengea shule, alituletea barabara, tujengea reli, alitufanyia hiki, alitufanyia hiki. Sio mtu unafariki ama unaondoka duniani unaachia watu maumivu, umefilisi watu, umeharibu uchumi, umefanya hiki. Ule ni ujumbe mzito sana kwa Watanzania, ni ujumbe mzito sana kwa viongozi, hasa sisi vijana tunapopewa dhamana za uongozi, tuzingatie kuhakikisha tunatengeneza hadithi nzuri, ili siku tutakapoondoka kwenye uongozi ama tukiondoka duniani, basi hadithi nzuri izungumzwe kuliko kuzungumzwa hadithi mbaya. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ujumla wake, kama nilivyosema, tunamwombea mapumziko mema na ametangulia, tutamfuata.
Katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, katika ile misemo yake kuna msemo ambao labda unaweza kukumbuka unaogusa wizara?
Kwa kweli kuna msemo ambao mzee wetu alituachia, na huu msemo utabakia kuwa changamoto milele. Nadhani sasa utakuwa umeingia hata kwenye vitabu vya misemo rasmi pengine ya Kiswahili, na sisi tunabakia, tutazungumza na wenzetu tuone kichwa cha mwenda wazimu. Sasa ile kichwa cha mwenda wazimu kwa sisi tunaosimamia michezo, kila ukikumbuka kauli ya mzee Mwinyi, Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu, basi unapambana kuhakikisha hauwi kichwa cha mwenda wazimu. Kwa mimi kwa ujumla wake naweza kusema hii ilikuwa ni kauli ya kimichezo. Yeye mwenyewe kwanza ni mwanamichezo. Mnafahamu alikuwa anacheza soka mzee wetu. Na wote mmeona kuna clip moja anasema alikuwa anacheza center half. Kwa alikuwa ni mwanamichezo, lakini pili alikuwa ni mtu anayechukizwa na mafanikio madogo ya michezo. Sasa kazi aliyotuachia viongozi wa michezo wa leo ni kuhakikisha tunapata maendeleo makubwa na mafanikio makubwa katika michezo ili tusiwe kichwa cha mwenda wazimu. Hilo ndio kubwa. Na tulimuuliza, mimi ni kati ya watu ambao walimfanyia mahojiano nadhani mwaka 2019, 18 19. Na alisema nilisema vile ili kuwatia chachu wa Tanzania. Walikataa, nilitafuta neno gani ambalo Watanzania litawakera ili wanapokwenda kucheza wacheze kwa juhudi washinde. Basi nikaona kichwa cha mwenda wazimu ndio chenye maana. Mwenda wazimu kila mmoja anakuja kujifunza kunyoa, mafundi kunyoa wale lazima atafute chizi chizi hivi, mwenda wazimu ndio anajifunzia. Kwa sisi ilikuwa ndio hivyo, kila timu ikija inakuja na, lakini sasa hivi kwa sababu ya changamoto hizo wote mnaona timu zetu zinafanya vizuri. Wachezaji wetu wakikumbuka kichwa cha mwenda wazimu wanaongeza juhudi uwanjani, tunapata matokeo na alhamdulillah timu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa za kipindi cha uongozi wa Mzee Mwinyi Mafanikio yake ni tofauti sana na leo. Tuna mafanikio makubwa sana leo ikilinganishwa na wakati huo.
Na tunavyoona labda matokeo ya kipindi cha miaka ya sasa hivi mitano iliyokuwepo sasa hivi, na wewe kama ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ile kauli ya kichwa cha mwendawazimu kwa matokeo yetu sasa hivi tunapopata timu ya taifa mpaka timu zetu za Yanga na Simba, Azam na nyingine imefutika.
Mimi itaendelea kuwepo tukiboronga, lakini mpaka sasa tunafanya vizuri. Kwa sababu mnafahamu timu yetu ya taifa kwa mfano ya soka imeshafuzu kucheza AFCON mara tatu. Sio kitu rahisi hicho. Sio kitu rahisi hata kidogo. Of course kabla ya hapo ilifuzu kabla ilifuzu wakati wake, lakini sasa imefuzu katika kipindi cha baada ya uongozi wake. Hii ni mara ya tatu. Lakini pia tunakwenda kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Haya yote ni mafanikio makubwa. Timu zetu za vilabu zinafanya vizuri. Leo hii tunavyozungumza timu zetu mbili za Yanga na Simba ziko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio jambo dogo. Na Yanga wameingia robo finali. Tunategemea Simba na wao inshallah kesho nao wataingia robo finali pengine. Kwa hiyo haya yote mimi naona ni mafanikio. Mimi naona kazi kubwa ambazo zinafanywa na viongozi wetu kujenga mazingira mazuri ya michezo ndizo zinazotuletea matokeo haya mazuri ambayo tunapata leo kwenye michezo.
Katibu mkuu, neno lako la mwisho kuelekea katika hizi timu mbili, leo Yanga, kesho Simba.
Nawatakia kila la heri Yanga. Najua wanakwenda mchezo wa kutengeneza heshima, waongoze kwenye kundi, wameshafuzu robo finali, lakini ni vizuri wakashinde leo. Tunahitaji ushindi wa leo, lakini nawaombea kila la heri Simba kwenye mchezo wa kesho. Ni muhimu sana kushinda kwa sababu tunataka tuingize robo finali timu mbili ikiwezekana. Mimi natamani nione finali ya klabu bingwa barani Afrika wanacheza Yanga na Simba. Tuandike historia ambayo haijawahi kutokea. Na hili jambo linawezekana kwa sababu wote, jamani, si mmeliona pira la Yanga kwa Mwarabu?
Kweli kweli. Kweli kubwa. Kweli.
Sasa subirini pira la Simba kesho. Kwa hiyo inawezekana, hakuna kisichowezekana. Kwa sababu sisi ambao wamekuwa wakitusumbua hapa ni hizo timu za huko sijui Egypt, Misri, Tunisia wapi, lakini sasa hivi tunazifunga.
Labda bao la mama lipo kama kawaida.
Kama kawaida. Na kwenye robo finali ni milioni 10 kwa bao moja, kwenye hatua hii ni milioni 5. Juzi Yanga wamechukua milioni 20. Leo hii wakishinda bado wanaendelea na milioni 5, lakini tutakapoanza robo finali ni milioni 10 kwa bao moja.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana leo kwenye michezo.
Katibu mkuu, neno lako la mwisho kuelekea katika hizi timu mbili, leo Yanga, kesho Simba.
Nawatakia kila la heri Yanga. Najua wanakwenda mchezo wa kutengeneza heshima, waongoze kwenye kundi, wameshafuzu robo finali, lakini ni vizuri wakashinde leo. Tunahitaji ushindi wa leo, lakini nawaombea kila la heri Simba kwenye mchezo wa kesho. Ni muhimu sana kushinda kwa sababu tunataka tuingize robo finali timu mbili ikiwezekana. Mimi natamani nione finali ya klabu bingwa barani Afrika wanacheza Yanga na Simba. Tuandike historia ambayo haijawahi kutokea. Na hili jambo linawezekana kwa sababu wote, jamani, si mmeliona pira la Yanga kwa Mwarabu?
Kweli kweli. Kweli kubwa.